Ni nini? Ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukiwa na kauli rasmi ya kusema kwamba Mwenyezi Mungu yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na hana wa kufanana na yeye, na Mwenyezi Mungu yeye hahitaji ukoo wala hahitaji watoto, kwa sababu hahitaji usaidizi kutoka kwa mtu yoyote, na laiti kama angelihitaji usaidizi, Mwenyezi Mungu ako na malaika ambao kwamba wangeweza kumsaidia kazi yake. Sasa yeye Mwenyezi Mungu hahitaji mtoto, bali sisi wanadamu sisi ndio tunahitaji familia, sisi ndio tunahitaji watoto. Ndio maana unaona kila anayeoa ndani ya miezi mitatu mke wake hajapata mjamzito, lazima mgogoro inatokea. Kwa nini? Anataka mtoto. Hiyo si sifa Mwenyezi Mungu. Qur'ani sura 112 aya ya 3 ya 4. Piga mwalimu, tuanzie.
Inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Safi safi.
Sema
Sema ewe Nabii Muhammad, yeye Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Mwenyezi Mungu tu ndiye anastahili kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumwomba na kumtegemea.
Ndiyo. Sawa sawa. Kwanza, pili, tatu.
Hakuzaa wala hakuzaliwa
Mwenyezi Mungu anasema lam yalid wa lam yulad, Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ukiona Mungu yupo mwenye kuzaa, hii ni sifa ya kumdunisha, kumfananisha yeye awe sawa na mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu anasema yeye hakuzaa wala hakuzaliwa. Endelea.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Wala Mungu yeye hana kufanana na yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipoumba aliwaumba watu sampuli mbili, alimuumba mtu wa kike na akamuumba mtu wa kiume. Sasa kama Mwenyezi Mungu angekuwa kuna aina ambayo anafanana na yeye, swali na wachapa mwalimu wangu ukikuja, je, mwalimu Mungu ni wa kike au ni wa kiume? Kama ni wa kiume tunamaliza na hiyo 1:22 kitabu chake cha Luka 2:21.
Luka 2:21 inasema mwalimu,
2:21. Ndiyo.
21 inasema hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri
Naam. Hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri, yaliitwa jina lake Yesu.
aliitwa jina lake Yesu
Ina maana Yesu yeye alikuwa na sifa ya kiume na mimi nina sifa ya kiume na sisi wote tumekula kisu.
kama
Sasa Mwenyezi Mungu hana kufanana na yeye, bimaana Mungu hakuzaa, na kama alizaa Mungu ni wa kiume au ni wa kike? Ndiye akasema lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, hana kufanana na yeye. Sifa ya Mwenyezi Mungu ni gani? Qur'ani sura 42 ya 11.
42:11 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Safi. Safiri.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
Mwenyezi Mungu yeye ndiye muumba mbingu na ardhi.
amekuumbeni wake zenu katika jinsi yenu.
Unaona, Mwenyezi Mungu yeye katuumbia wake kwa jinsi yetu, akamuumba mtu mme ili tukapate wake kwa jinsi ya kike. Sisi wote ni wanadamu. Ina maana sisi tutakapostarehe na wake watakuja kuzaa watoto, na hao watoto kuna watoto wa kike na kuna watoto wa kiume. Sasa Mwenyezi Mungu anasema hakuzaa wala hakuzaliwa na hana kufanana naye hata mmoja. Najua utakuja kujenga hapa hoja, wewe jenga hapa hoja na mimi nakuja kutoka na hiyo hoja yako. Mwenyezi Mungu aliposema hana kufanana naye hata mmoja, Biblia inasemaje? Nifungulie Isaya 45:6. Fanya haraka mwalimu.
45 45:6 inasema mwalimu, 6 inasema ili wapate kujua toka mawio.
Isaya 45:6. Ndiyo. Mwalimu 45:6. Hebu nisomee 46:5.
46:5 inasema mwalimu, mtanifananisha na nani
Ndiyo. Ndiyo. Mungu anauliza ndani ya Qur'an, anasema hana wa kufanana naye. Anauliza ndani ya Biblia, mtanifananisha na nani? Ndiyo.
na kunisawazisha naye
Na kunizawazisha naye
na kulinganisha naye
ili kumlinganisha naye. Kama Mungu alizaa na Yesu na kiume, je, Mungu ni ana sifa ya kiume ili afanane naye? Unajibu hili swali mwalimu kikuja. Endelea.
ili tuwe sawa sawa.
Ili tuwe sawa sawa na yeye. Ina maana hakuna anayefanana na Mungu.
Kwa kauli hii Qur'ani inaweka mambo wazi. Najua unakuja kujenga hoja hapo kwenye 601. Piga mwalimu nimalize mapema.
Ngapi mwalimu?
601.
601. Inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Yaani mwalimu, kabla hujafika hapo mimi naingia mapema nitoke.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Unaona Mwenyezi Mungu anasema yeye kazi yake ndiye muumba mbingu na ardhi. Yeye ndiye ameumba mbingu na ardhi. Ndiyo.
Inamkinikaje awe na mwana
Inawezekanaje sasa Mwenyezi Mungu yeye ndiye aliniumba mimi, akaumba wewe, akamuumba Yesu? Inamikinikanaje? Inawezekanaje kwenye akili yako weka ili awe na mwana, ili Mungu awe na mtoto, itawezekanaje? Ndiyo.
hali hana mke?
Hali Mungu yeye hana mke.
Naye ndiye aliumba kila kitu,
Mwalimu, Mwenyezi Mungu aliposema hana mke, maanake angelikuwa na ukoo, watu wengine tungelala njaa akiwa anashughulikia familia yake. Safiri.
naye ndiye aliumba kila kitu,
Naye Mwenyezi Mungu ndiye aliumba kila kitu,
sio baadhi yake kabisa.
si baadhi yake Mungu kavizaa, bali aliviumba. Ndiyo.
Naye ni mjuzi wa kila kitu.
Na Allah ndio mjuzi wa kila kitu. Anamaliza katika Qur'ani sura 25:2.
25:2 nasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo.
Mwenyezi Mungu ambaye ni wake peke yake ufalme wa mbingu na ardhi,
Ndiyo. Ni Mwenyezi Mungu peke yake ufalme wa mbingu na ardhi. Hii ardhi tunaitembea ni ya Mungu na ufalme huu wote ni wa Mwenyezi Mungu. Ndiyo.
wala hakuzaa mtoto, wala hakuzaa mtoto, wala hakuzaa mtoto,
Ati nini? Ati nini? Mwenyezi Mungu anasema yeye hakuzaa mtoto. Kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani akatumia sifa zote mbili, mwana na mtoto. Leo lipatikana andiko ndani ya Biblia, lipatikane kwamba Mungu ana mtoto, litumike neno mtoto. Mwenyezi Mungu anasema yeye hakuzaa mtoto, ndiyo,
wala hana mshirika katika ufalme wake,
wala Mwenyezi Mungu hana mshirika katika ufalme wake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa, kazi yake yeye katuumbia sisi wake ili tupate utulivu kwao.
na ameumba kila kitu
Na Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu.
na akikadiria.
Wallahi nawapieni tena, wallahi nawapieni tena, kama Mungu angelikuwa na mtoto basi watu wengine hapa riski hatungepata. Angekuwa anashughulikia familia yake kwanza. Kuna watoto na kuna wajukuu, kuna vilemba, kuna vilembekeza, wote angekuwa anang'ang'ana asubuhi na jioni. Leo jameni, nimezunguka lakini naona hapa kumewaka moto, hata jameni mfuko mmoja unga sijaupata. Je, yana kose kupeana kwake alafu atangulie kwako mzee, inawezekana kweli? Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye kazi yake ni kuumba. Inamikinikanaje Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awe na mtoto hali ya kuwa hana mke? Atakuja tuambie Mungu wenu eti yeye hawezi kuwa na mtoto kwa sababu hana mke. Utueleze huyu wa kwako alizaa na nani ama alizaaje? Mwalimu upo?
Nipo mwalimu, nipo nipo mwalimu, ndio mwalimu.
Upo? Upo kabisa? Upo? Na laiti Mwenyezi Mungu sasa angelikuwa na mtoto, sisi Waislamu, kwa sababu mtoto wa ng'ombe anakuwa nini?
Nakuwa ng'ombe,
Mtoto wa ngamia anakuwa nini?
ngamia,
Na mtoto wa mwanadamu anakuwa, na mtoto wa Mungu anakuwa.
mwanadamu. Mungu hana mtoto,
Mwalimu, mtoto wa ng'ombe anakuwa nini?
mwalimu. Ng'ombe
Na mtoto wa mwanadamu anakuwa nini?
anakuwa mwanadamu.
Na mtoto wa Mungu anakuwa Mungu mdogo. Ndipo Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Muhammad, alijua kuna watu kama kina Onyango watakuja kutokea, akakataza mapema. 43:81 Qur'an. Na mwenyekiti, kibakia dakika 5, kibakia dakika 5 niambie.
81 nasema mwalimu,
Umetupa dakika ngapi ngapi? 15 15. Bakia dakika 5.
Changamka mwalimu.
Yanasema sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema
Sema. Angalia, wanamwambia Nabii Muhammad, Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, laiti Mwenyezi Mungu angelikuwa na mtoto,
angalikuwa na mtoto ingekuwa wa kwanza kumwabudu
yeye Nabii Muhammad angelikuwa wa kwanza wa kumwabudu huyu mtoto, kwa sababu ni mtoto wa nani?
mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu.
Ni mtoto wa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, walakad ba'athna fi kulli ummati rasulan wajtanibu taghut, sura ya 16 aya 36.
Anaibudu 16:36 inasema mwalimu, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inasema na bila shaka tulimpeleka mtume katika kila umma, ya kwamba na bila shaka
Ati nini? Mwenyezi Mungu anasema, na bila shaka
tulimpeleka mtume katika kila umma
tulipeleka mtume kwa kila umma.
ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na muepukeni ibilisi muovu.
Nini? Ndiyo. Sasa kama Yesu angelikuwa ni mwana wa Mungu, basi Yesu angelikuwa ni Mungu mdogo na watu wangelimwabudu, na Nabii Muhammad angelikuwa kwanza kumwabudu, na sisi Waislamu tungeliweza kumwabudu kwa sababu ni mtoto wa Mungu. Ndio Mwenyezi Mungu akakataa kabisa, akasema hakutuma mtume yote kabla yake isipokuwa kwamba anayefaa kuabudiwa ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Asije akasema nimetoka nje ya hoja, bado niko ndani ya hoja. Sasa haya maliza katika sura 43 aya ya 81.
43:31 81 inasema mwalimu,
Ndiyo. Naam.
sema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angalikuwa na mtoto ingekuwa wa kwanza kumwabudu.
Sema ewe Nabii Muhammad. Sawa. Ndiyo. Angelikuwa yeye ni wa kwanza kumwabudu huyu mtoto kwa sababu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mwenyezi Mungu. Na Allah anamwambia Nabii Muhammad, anatueleza ma atakum rasuli fahudhuhu, alichompeni mtume kichukweni. Basi ange mwabudu, na sisi tungelikuwa nini? Tungelikuwa miongoni mwa kumwabudu huyu mtoto kwa sababu ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mungu. Allah anaendelea katika Qur'ani. Allah anaendelea katika Qur'ani, anasema hivi katika Qur'ani sura ya pili 116. Changamka mwalimu.
116 inasema baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndiyo. Safi.
Na makafiri
Ati nini?
wanasema
Sasa kumbe yoyote anayedai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, sifa yake inakuja ni kafiri. Ndiyo.
Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto,
Na makafiri wanadai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Ndiyo.
ameepukana
Mwenyezi Mungu ameepukana na hii si sifa yake. Ndiyo.
na hilo Mwenyezi Mungu, bali ni viumbe vyake tu,
Safi. Kumbe sisi wote ni viumbe vya Mungu. Na kwenye Biblia sichakanyaga na kungojea ndugu yangu, nimestiki kwenye Qur'ani. Dakika za mwisho mwisho nitakuramba kwenye Biblia baadaye. Sitaki nikuonyeshe nyanja nitakazozikuja nazo. Endelea.
ni viumbe vyake tu vyote hivyo vilivyo mbinguni na ardhini,
Ni viumbe vyake vyote vilivyomo mbinguni na ardhini. Mbinguni kuna malaika. Ukisoma katika Luka 10:17, mwalimu usifungue, nitakuja baadaye. Mbinguni kuna malaika, hapa duniani kuna viumbe. Mimi ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu na wanyama vile vile ni viumbe vya Mwenyezi Mungu. Endelea.
Si watoto wake,
Si watoto wake. Mwenyezi Mungu anakataa, si watoto wake,
vyote vinamtii yeye kwa utumwa.
bali vinamtii yeye kwa utumwa. Piga mchuzi.
Inasema mwalimu 116
Sawa? Ndio.
Wakristo wanadai
Pale Mwenyezi Mungu amesema makafiri wanadai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, anapewa tena sifa nyingine. Ndio.
kwa wanamuita Isa mtoto wa Mungu
Wakristo wanamwita Yesu mwana wa Mungu. Ndio.
kwa sababu ati Mwenyezi Mungu amemuita mwanawe
Eti Mwenyezi Mungu amemwita mwanawe, na kuna tofauti ya mwana na mtoto, na kusubiri uje. Kama ni Kiswahili nitakufunza kweli. Endelea.
kama ilivyokuwa katika vitabu vyao.
Kama ilivyokuwa katika vitabu vyao. Kwa nini?
Lakini ukisoma vitabu vyao
Lakini ukisoma katika vitabu vyao
utaona kwa Adam pia ameitwa mwana.
unaona na Adamu vile vile ameitwa mwana, bali hajaitwa mtoto. Kuna tofauti ya mtoto na kuna tofauti ya mwana. Mwana, mimi huyu Abdullahi nimemzidi umri, Naweza nikamwita mwanangu, lakini siwezi nikamwita mtoto wangu kwa sababu miaka aliyonayo kukaribishana kwangu siwezi nikamzaa. Sasa iwapo nimemzaa anakuwa ni mtoto wangu. Dakika ngapi zimeisha? Maliza haya mwalimu, nishuke.
Ameitwa mwana wa Mungu na wala Wakristo hawaamini kuwa ni mwanawe.
Ndiyo, wala Wakristo hapo kwa Adamu hawamdai kwamba Adamu ni mwana wa Mungu, lakini kwa Yesu usiku na mchana tunaimba Yesu ni mwana wa Mungu. Islam, nangojea ubwana dakika zenye zinakuja dakika za 10 nimuone atakapopita, basi hii Biblia utaiona ni mpya. Nafikiri nirudishe kipasa sauti kwa mwenyekiti, mkaribishe mwalimu.